Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254. Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuendelea na taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, hii leo muungano wa Azimio la Umoja One Kenya unaoongozwa na kinara wao Raila Amolo Odinga unaendeleza kampeni zake katika eneo la Kisumu. Aidha, Raila atakuwa anarejea nyumbani kwake kule eneo la Nyanza ambapo atakuwa anafanya mikutano mbalimbali ya muungano wa Azimio la Umoja. Ikumbukwe kwamba hapo jana Raila Amolo Odinga aliweza kuzuru kaunti za Kisii na vilevile kaunti za Nyamira ambapo aliweza kuzuru maeneo ya Keroka na maeneo mengine kule kaunti ya Kisii ambapo aliweza kupokelewa kwa kishindo. Lakini hii leo kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga anatarajiwa kufanya mkutano mkubwa katika kaunti ya Kisumu ambapo atakuwa anazungumza na wafuasi wake, na ambapo Kisumu ni nyumbani kwake ambapo waliweza kumpatia kura nyingi sana wakati ambapo alikuwa anawania kiti cha urais. Raila Amolo Odinga ameahidi kuendeleza mikutano ya kuweza kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza, huku akisema kwamba ni sharti serikali iweze kufanya kazi. Akiwa maeneo ya kule Kisii siku ya jana, Raila Amolo Odinga aliweza kuishambulia serikali ya Kenya Kwanza kwa kuitaja serikali ambayo iko na watu wezi ambao wanaibia Wakenya pesa, akisema kwamba serikali ya Kenya Kwanza imeweza kuharibu uchumi wa taifa hili. Na vile vile kinara huyu akasema kwamba Rais William Ruto alifanya makosa makubwa ya kuweza kutuma maafisa wa polisi ambao waliweza kumhangaisha aliyekuwa waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake kinara wa Azimio la Umoja, ambapo hii leo anatarajiwa ama anazuru kaunti ya Kisumu ambapo anapokelewa kwa kishindo, kisha baadaye baada ya kutoka kaunti ya Kisumu ni kwamba Raila atakuwa anaelekea kule Mombasa na vile vile kuweza kurejea Nairobi, vile vile maeneo ya Embu ambapo atakuwa anafanya mikutano yake ya kisiasa. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini. Je, unafikiria kwamba mikutano ambayo Raila anafanya kuna umuhimu ambayo inasaidia ama hakuna umuhimu? Wacha niweze kupata maoni yako pale chini. Je, mikutano ya Azimio ina maana kwamba Raila anapofanya kazi yake ya kuweza kufanya